Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalilenga katika maeneo mbalimbali ya kujengea uwezo vyama. Viongozi wa vyama vya msingi, wanachama wa CHUTCU walipata mafunzo kuhusiana na masuala ya ushirika, dhana ya ushirika, lakini walipata mafunzo kuhusiana na namna gani ya kudhibiti na kuzuia rushwa, ikizingatiwa kwamba rushwa ni adui ya haki. Kwa hiyo walipewa mafunzo na watu wa TAKUKURU, lakini vile vile walipata mafunzo kuhusiana na masuala ya uongozi na utawala bora kwenye vyama vya ushirika, ili sasa watapokuwa wanasimamia vyama vya ushirika waweze kujua ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia.
Pamoja na mafunzo haya tutakuwa na uongozi thabiti ambao utaenda kuhakikisha zao la tumbaku linakuwa na wakulima ambao ndio sisi wajumbe wa bodi na wawakilishi na wale wananchi wetu wote tunafaidika, sio tu kwa maneno ya jukwaani, lakini tunafaidika kwa vitendo. Serikali ya awamu ya sita imeahidi mbolea ruzuku kwenye zao hili. Sasa ni kazi nyinyi vyama pamoja na mrajisi kusimamia hilo litekelezeke, na tuhakikishe kila mbolea ruzuku inafika ili tuongeze tija na wingi wa mazao na kila mmoja afaidike na ukulima huu. Lililofanyika ndio lile linalohubiriwa kila siku kwamba uwezo tayari tumejengewa, maafisa ugani wapo, serikali imewapa mpaka na vitendea kazi. Sasa nendeni mkashirikiane na uwezo umeshajengewa, nendeni sasa mkafanye vitu kwa vitendo. Tunataraji kuona mkoa wa Mbeya unapaa kwenye eneo hili, mapato ya serikali yanaongezeka tukishirikiana na mazao mengine kama pareto, kokoa na mengineyo ambayo yako ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Lakini Chunya halmashauri inapata kipato kubwa sana kutoka kwenu. Naamini tukija mwakani hapa tena tutaambiana kipato kile kimeongezeka kwa asilimia kubwa baada ya mafunzo haya. Kwa hiyo PCCB wamepata fursa hapa, wametoa mafunzo. Hatutapenda kuona baadhi yetu tunaingia kwenye migogoro ya sheria kwa kutokusimamia vizuri mali za ushirika ikiwemo pamoja na ubadhirifu. Hili ni eneo tumelitupia macho sana. Nenda kafanye kazi yako, simamie zao letu likue, linda mali za wanachama, utakuwa safi siku zote. Naamini semina hii imepata mafunzo vizuri ya namna ya kutatua migogoro, nendeni mkayafanyie kazi. Msiache wakulima wenu mpaka wafike kwetu huko. Sasa hapo uongozi ule pamoja na bodi ile itakuwa hamtimizi wajibu wenu. Ukishaona wakulima wanakimbia, wanachama wanaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka kwa mrajisi au ngazi za juu zaidi, hapo tunakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Tujitahidi waje kule kama kutafuta apili, lakini si kwamba sisi ndo tumesababisha mgogoro au sisi tumeushindwa ule mgogoro. Chunya.
Wakufunzi wote tumepata elimu hii ndani ya siku 3, lakini ni elimu kubwa, ni kubwa zaidi na sio kidogo. Kuna mengi tumepewa maelekezo, lakini tunamwahidi kama viongozi wa vyama vya msingi tutaenda kuyatekeleza hayo yote kwa nguvu na jitihada zote.
Mafunzo haya tumekwenda kuyapata ndani ya siku 3, yamekwenda kutujengea uwezo mkubwa sana kwenye vyama vyetu vya msingi. Moja, tumekwenda kujifunza namna gani ya kwenda kubana kasma kwenye fedha za wanachama, ukizingatia chama ni cha wanachama, sisi tumeshika dhamana tu kwa niaba yao. Kimsingi, jambo la pili, tunakwenda kuhakikisha tunadhibiti madeni. Vyama vya msingi saizi vinatingwa sana na madeni. Madeni haya hayasababishwi na watu wengine, tunasababisha sisi wenyewe wanachama ndani ya chama.
Funza misingi saba ya ushirika. Baada ya kujifunza misingi saba, tumeenenda katika namna ya kujifunza sheria za ushirika, kanuni za ushirika na masharti ya ushirika. Lakini pia kwa kuwa ni viongozi wa vyama, tumejifunza namna ya kutatua migogoro katika vyama, hasa kufuatana na ngazi zile zinazohusika, kwa sababu kuna migogoro mingi ambayo inajibua kwenye vyama. Lakini kwa mafunzo haya tunaamini vyama havitakuwa tena na migogoro, kama kwa sehemu kubwa itakuwa imepunguzwa hiyo migogoro, kwa sababu tunafahamu namna ya utatuzi wa migogoro.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.